Bila shaka umewahi kuona mtu akipewa maua ama wewe mwenyewe kupewa maua. Na mara nyingi watu hupeana maua katika hali ya kuelezea hisia fulani. Mtu anaweza kupewa ua kama sehemu ya kuambiwa asante, kuambiwa nakupenda ama kuambiwa hongera. Lakini tatizo linakuja pale ambapo wakati mwingine watu hukosea aina ya maua ya kutoa kulingana na kile wanachokimaanisha. Na ndio maana kipindi cha MSAENDA hii leo kinakukutanisha na Shaban Hassan. Huyu ni mtaalamu wa maua, yeye atatueleza aina za maua, rangi zake na ni aina gani ya ua unatakiwa kutoa pale unapokuwa unamaanisha kusema asante, unapomaanisha kusema nakupenda na hisia nyingine zote. Jina langu ni Sharida Dalanga, karibu. Hii hali ya kukata maua na kumpelekea mtu katika hali ya kuonyesha hisia inatokana na nini na historia yake ilianzia wapi?
Historia ya maua fresh actually waliotuletea ni wazungu, yaani chimbuko lake ni kwa wazungu. Wazungu wametoka Ulaya wakaja kuwekeza kulima huku, ndio sisi tukajua maana ya maua haya fresh flowers, lakini kwa sisi wenyewe tulikuwa hatujui. Kwa hiyo baada ya kuona na kutuelekeza na kujua thamani yake na kujua kitu hiki kina thamani gani kumpelekea mtu, ndio sisi mpaka leo tukajiunga. Ndio maana unaona mpaka leo tunaishi, tunatengeneza maua na tunawapa watu na tukapata elimu pia ya kujua kwamba ua hili ni anatakiwa apewe mtu aina gani, ua hili anatakiwa apewe mtu wa design gani, ndio kama hivyo.
Kwa hiyo kwa hii waridi zipo aina ngapi kwa maana ya rangi sasa?
Rangi ni nyingi, zinafika hata 20 rangi hizi. Kuna hizi kama ninavyokuambia, kama unavyoona red, kuna pinki, kuna yellow, kuna gold, kuna purple, lavender. Yaani ni nyingi kwa kweli. Kala nyingi ni nyingi sana. Lakini inategemea sasa unayetaka kumtengenezea ni mtu wa design gani. Labda ni msiba au ataka maua ya ofisini au ataka ua la kumpa mtu kwa ajili ya zawadi. Kwa hiyo hivyo ndio inapoachanisha kwamba nichukue kala hii na kala hii kwa ajili ya kumtengenezea mtu. Si kwamba ni maua yote unaweza kumpelekea, huwezi kuchukua kwa mfano kama papo, huwezi kumtengenezea mtu ua la papo kumpelekea zawadi. No. Haiwezekani. Kwa hiyo kuna maua la
Na kwa nini haiwezekani kumtengenezea mtu la papa?
sasa katika mafunzo haya ya maua, wakati tunafundishwa maua tuliambiwa kala za kuweza kumtengenezea mtu maua ambayo unampelekea mtu zawadi, na kuna maua mengine ambayo haya ni kwa ajili ya msiba tu, inabidi umpe mtu kwa ajili ya msiba. Kwa hiyo baada ya kuhitimu mafunzo yale ndio tukaelewa maana ya roses ambayo inafaa kumpa mtu kwa ajili ya zawadi na inafaa kumpa mtu kwa ajili ya msiba, kapata msiba, au inafaa kumpa mtu kama mama au baba, ndio tukapata maana yake.
Na aina nyingine sasa za maua, kwa mfano hizi zenyewe matumizi yake yanakuwaje?
Zipo hizi ni kama fillers. Fillers kwa ajili ya kuchanganyia kwa kitu unachokitengenezea, yani kama mboga nasema ni chumvi.
Yaani kama unajaza nafasi.
Una kiungo, kujaza nafasi na pia na kuweka nakshi. Kwa hiyo kama vitu vya kuwekea nakshi. Lakini maua pia ni mengi, kuna carnation pia hapa alipo.
Ndio lipi hilo kanisha?
Kuna carnation, kuna hizi starts. Vyote ni kama viungo ungo vya kuungia kwenye ua na kutengeneza. Kuna tiger ring, si kama zile pale zile. Hili ni ua la thamani kubwa sana unaloliona hapa. Hili ua kwa sisi mtu wa kawaida huwezi kutengeneza ua kama hili. Ua linauza shilingi 50,000. Hili unaloliona hapa. Kwa hiyo katika maua yote hii ndio ua ambao liko kwenye standard kubwa sana ya bei. Inauzwa bei mbaya sana.
Na ni nini kinalifanya liwe na bei hivyo?
Variety yake, kwa hiyo hata ulimaji wake pia ni expensive. Yaani kuanza kulima mpaka lifikie kuchanua kama hivi, lifikie hatua kuuzwa sio mchezo. Inachukua muda mwingi kwa mujibu walivyotuelekeza wao. Kwa ndio maana hata thamani yake iko juu sana. Tofauti na roses, tofauti na carnation, tofauti na gypsum, iko juu.
Tunapotoa ua kumpa mtu ni nini zaidi ukiachana na muonekano wa lile ua, kuna cha ziada?
Nafikiri kumpa mtu ua ni kama ni upendo. Alafu ua linamwacha mtu apate amani ya moyo.
Unampa kitu, ndio maana kinaitwa ua. Ndio maana unaona hata kitu kizuri chochote kinaitwa ua. Mtu anaambiwa bwana, da ile ua. Hata mwanamke mzuri pia anaambiwa da cheki ile ua mwanangu. Kwa hiyo yani ndio maanisha kwamba ukiambiwa ua kumpa mtu ni amani. Yaani unampa amani kwenye moyo. Kama ulikuwa umemkosea anapata amani kwenye moyo kwamba mwenzangu amejitambua. Kwa hiyo ni kama ni upendo. Unamaanisha kumrudisha katika movement ambayo alikuwa nayo mwanzo imepotea, kumrudisha katika hali nyingine au kumuongezea zaidi ya movement aliyokuwa nayo ya moyo wake. Sasa kama mama umemletea ua au mtu katoka Ulaya ameenda kumpokea na ua, ajisikia furaha kwamba sasa nimerudi nyumbani na mimi nafurahia, nimepokelewa na ua kama hili. Safi sana, anajisikia raha ya moyo. Kwa hiyo moyo anaacha uwe na raha ya moyo. Ndio hivyo.
Mara nyingi nimeona watu wakipewa ua ananusa, alafu anafurahi. Maua huwa yana harufu eh?
Maua yana harufu na manukato. Unajua maua kuna maua mengine yananukia kama perfume.
Kwa mfano ua gani hilo?
Kama hii hapa nilikuonyesha tai ya pia yenyewe inanukia hii. Sikilize vizuri harufu yake. Hapo imefungua. Ina harufu fulani. Kwa hiyo kila ua lina harufu yake. Yaani ina ladha yake.
Na katika hizo harufu za maua ni ua gani ambao linasifika kuwa na harufu nzuri zaidi?
Yellow.
Kwa maana ya waridi la njano.
Yes. Ua la yellow kwa kweli lina harufu nzuri sana. Na kuna ua lingine pia linaitwa tuberose. Hapa haipo, nao inakuwa kama uwaridi lenyewe. Linanukia mno. Yaani hata likipita tu hapa likiwekwa hapo unaisikia harufu. Kwa hiyo ukiweka ndani ya nyumba inaleta mandhari ya nyumba kuwa na utulivu na amani na upendo na mshikamano katika familia yako uliyokuwa nayo.
Umesema haya maua ni ya asili kwa maana ya ni mti kabisa, na mara nyingi tunafahamu mti unatakiwa uote ukiwa na mizizi yake na kila kitu, lakini huu umekatwa.
Yes.
Je, maisha yake yanakuwaje baada ya umeshalikata? Yanaweza kukaa kwa muda gani?
Ndio, hii kutoka inakotoka, kwa tunavyotoa Nairobi tunayasafirisha na basi. Yanakuja kwenye boksi. Yanapokuja kwenye boksi, tukija sisi yanakuja kama yamesinyaa. Lakini tukija tunakata chini hapa, kata chini hapo kwenye maji linazizimuka, yani linarudi uhai upya. Inakuonyesha kwamba sasa mimi nilikuwa nina kiu ya maji. Sababu ya moyo asili yake yao kama kuku wa boiler. Yaani yanafugwa, kuna muda hapo ukikuta kwa shamba yanakolimwa yamejengewa nyumba kabisa. Kuna muda wanafungulia joto, kuna muda yanahitaji baridi, kuna muda yanahitaji mwanga kawaida, kuna muda yanahitaji mwanga wa umeme. Kule shambani, maana shambani ishafika. Kwa hiyo haya yanalelewa kama kuku wa boiler. Unavyomuona kabisa, na yanataa, kuna muda anashua taa. Anytime anything, muda wote anashua taa, na kuna muda wanazima taa.
Yanaweza kukaa kwa muda gani kabla halijakauka kabisa?
Asante. Kutoka safari yake, kama tunayapakia jana usiku, yanaingia leo asubuhi hapa na Tamedi. Kuja kwa kwenye maji anakaa siku 4. Baada ya hapo kama hujauza anakufa.
Kwa hiyo tafsiri yake mtu anayenunua pia ataweza kukaa nalo kwa siku 3 au 2.
Anaye atakaa nayo siku 3 4. Na isitoshe pia kuna maua ambayo yanakaa muda mrefu tuko nayo. Kuna maua yanakaa mpaka wiki 2. Yapo. Kuna variety fulani ambazo zenyewe zinavumilia, japo hapo hatuna. Zenyewe zinaweza kukaa wiki 2.
Kwa hiyo hiyo haitojalisha kama kwa yale ambayo umesema linaweza likaharibika mapema, hata ukiwa umeliweka kwenye maji bado muda ukifika.
Inakaa kwenye maji, yote yanakaa kwenye maji, lakini yenyewe hiyo inavumilia, inakaa muda mrefu. Tofauti na hizi nyingine, variety nyingine. Hiyo inaweza kaa hata wiki 2 bila kuharibika na ukaendelea kuitumia kama kawaida. Na ndio maana unakuta wenzetu ambao wanatengeneza maua ya maofisini, ndio hizo variety ninazokuambia wanachukua hizo, nakaa siku 7, siku 8, wanaamua wenyewe kubadilisha. Ziko variety hizo.
Kwa hiyo pia ulitaja kwamba unaweza ukaweka ndani. Kwa hiyo kama ndani itabidi uweke yale ambayo yanakaa muda kidogo.
Yes. Yale ya yaani maua ambayo anahisi kuweka ndani na nini na nini, wanaweka maua ambayo yanadumu muda mrefu. Otherwise labda wewe mwenyewe tu unataka ya maua ya kukaa siku 2 tu ndani utoe, labda ukiwa na wageni wako sawa. Lakini kama ukitueleza bwana mimi nina maua nataka kukaa ndani hata wiki moja, kuna maua tutakuonyesha kwamba chukua ua hili, chukua ua hili, chukua ua hili, haya anaweza akadumu.
Mtazamaji wa TBC1, kama ndo kwanza umewasha runinga yako, hiki ni kipindi cha MSAENDA na leo tunazungumza kuhusu maua haya ambayo unaweza kuyatumia kumpa mtu kama zawadi, au kumwambia asante, kumwambia hongera au kumwambia pole. Na katika kufanya hayo tuko na Shaban Hassani, tunaendelea naye hapa. Kwa ua ambalo wanabeba biharusi lenyewe linatakiwa liwe la aina gani?
Kuna design fulani tunatengeneza maua ya biharusi ambao anashika mkononi, na kuna ua ambalo linaitwa ua la biharusi. Alafu kuna ua la kushika mwanaume ambao ni bouquet. Wanaliita bouquet. Hilo ni kwa ajili ya kwenda kumpa mpenzi wake. Yaani kama ni send off, huyo ndo anatengenezewa mwanaume, mwanamke anatengeneza lile kwa ajili ya kwenda kumtafuta mume wake ndani mle, kumuonyesha kwa familia yake. Yaani kinachoenda kumwashiria kumuonyesha kwa familia yake, hawezi kwenda mikono tupu. Sasa aliza tengeneze bouquet kama zawadi, kama mwanzo ulivyokuambia kwamba ni upendo, aonyeshe upendo wa dhati kwamba kweli mimi nimepata mwenzangu ndio huyu, ndio anabeba ile ua bouquet, anatoka nalo kule upande alipokaa wa kwao wa kikeni, anamtafuta yule mume wake ambaye anataka kufunga naye harusi, aenda kumkabidhi kama ishara ya upendo, anamkabidhi lile ua.
Katika utaalamu wako wa maua, ushawahi kuona mtu anatoa ua ambalo haliendani na shughuli husika?
Wapo ambao wamekurupuka, wanajua tu maua ni maua tu, ili mradi ni maua nimechukua. Wapo. Sasa kama amekutana na mtu pia anayeuza naye ameshindwa kumuelekeza na sababu mtu anapokuja kununua kitu natakiwa umuulize kwamba ni kwa ajili ya nini unahitaji ya maua, ili akwambie kwamba mimi nahitaji maua kwa ajili ya kitu fulani. Basi ndio hapo unaanza kuangalia kwamba maua ya kitu fulani nimpe maua ya design gani ambayo anaweza akaenda kufanyia shughuli yake. Lakini sasa kama utamwacha tu mtu akwambia nataka maua haya papo, kumbe anaenda kumpa mpenzi wake, ushawaachanisha hao tena, ukifika anaenda kupigwa nao la uso.
Kwa hiyo papo lina maana kwamba hapa bwana mambo yameisha.
Papo ni sasa papo ni mama, ni kama yani maua ya msiba. Yaani maua ya msiba ndio yanashughulika sana yale. Otherwise tunaweza tukatumia hata ukumbini. Ukumbini tunatumia kwamba ni kwa ajili ya sare wanaoivaa sare. Labda sare walioichongesha ni kwa ajili ya ni papo. Ndio tunachanganyia papo na white. Ila ni kwa ajili ya sare kwamba wamevaa sare hii, ndio maana wameomba tuwatengenezee maua ukumbini ya papo. Lakini kikubwa cha maua ya papo ni kwa ajili ya msiba.
Kwa hiyo nikichukua ua ambalo hili ni la kumwambia mtu nakupenda, nikaenda kumpa mtu ambaye sijawahi kumwambia, anaweza akanielewa?
Atafurahi sana sana, yani ataona da liko dunia ya ngapi. Ua linaleta upendo, nilikwambia tangu ule mwanzo. Ua linasababisha kuwa watu mpendane. Yani hata wewe unifahamu, lakini ukipita barabarani tutapataka mpaka marafiki. Kwa wale wanajua maua, ukipita nakupa ili ua bwana, ua hivi. Kishakupa mtu akishakupa ua hivyo, ni heshima kubwa sana kushinda hata pesa aliyokupa. Lina heshima kubwa mno kushinda hata pesa alizokupa. Kwa hiyo watu wanaoelewa, ukimpa hilo ua jua tayari ishapata rafiki. Rafiki si lazima awe rafiki wa mapenzi wa nini. Kuna urafiki tu, ili inajenga urafiki mwingi. Hata mwanamke mwenzako anaweza kukupa ua kama hili, mnajenga ni urafiki kwa mtu anayejua thamani ya ua, kwa mtu anayejua maana ya maua. Kwamba nikipewa nyekundu na rafiki yangu, ni maana anataka urafiki. Urafiki haumaanishi kwa sababu tu urafiki labda wa mume na mwanamke na mwanaume, hapana. Urafiki unaingia hata kwa rafiki yako wa kike na wewe mnakuwa marafiki, ndio anakuletea ua kama hili. Au mfano tu amejifungua, unampelekea ua kule hospitalini au nyumbani kwake, amani kubwa sana anapata. Anapata amani kubwa sana, anapata upendo, anafarijika. Kwa hiyo maua ni kitu ambacho kinaleta upendo ndani ya moyo wa watu, kinaleta upendo ndani ya familia zetu, kinaleta upendo pia kwa jamii yote ambayo imetuzunguka katika dunia hii ya leo.
Sawa. Kwa mtu ambaye sasa pengine anatamani na yeye kuonesha upendo wake na amekuwa akiona watu wakipeana maua lakini yeye hajawahi kumpa mtu ua, akidhani pengine ni yana gharama kubwa sana. Gharama yake ipoje na unamwambiaje mtu huyu?
Wala maua hayana gharama kubwa kusema ukweli. Maua unaweza kupata ua hata hii pisi moja. Nishakwambia ina maana kubwa. Hii pisi moja unaweza kuuzia 1000. Sasa jamani, hata 1000 itakushinda kumpa rafiki yako kweli? Maua mpaka 1000 unapata, 5000, 10,000, vile wewe umeamua kutoka kwenye moyo wako unataka kumpa rafiki yako zawadi ya shilingi ngapi? Sasa sana mtu anavyonunua perfume. Anunua perfume ya shilingi 50,000, 500,000, wengine za milioni, hata kwenye maua nao ndio hivyo hivyo. Ukitaka la shilingi 5,000, 10,000 utapata. Yaani sisi hatukuachi, lazima ukajenge upendo. Lazima ukajenge upendo na rafiki yako. Chenye utakuja nacho, tutakupokea nacho hivyo hivyo.
Tumezungumza kwamba haya maua unaweza ukayaweka ndani ukakaa nayo kwa siku kadhaa, na ukasema masharti yake ni yawekwe maji. Ni maji gani ambayo unaweza kuyaweka kwenye haya maua ili kuhakikisha yanaendelea kuwa imara?
Ni maji ya kawaida tu ya bomba. Unachukua maji ya bomba haya masafi, nalikata ua lako, unatafuta kama ni vesi, chombo chochote kile, mda beseni, unaweka maji kidogo tu kwenye beseni, afu unalisimamisha kama hivi. Ikikaa hivi inaendelea kupata uhai wa kuishi. Maua yanapata uhai wa kuishi kutegemea na maua, kwa sababu hili ua limelimwa kwa dawa kali sana. Kwa hiyo unapokunywa yale maji, unapokunywa maji inazidi kuendelea kuchanua, kwa sababu tayari ina dawa, na ile dawa ina maana inaboreshwa na maji ambayo unaweka kwenye maji haya. Kwa hiyo ndio inapata uhai wa kuishi hizo siku nilizokuambia.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya miti ambayo ukiukata, yani hata kama umeukata, ukiuweka tu kwenye maji unaanza kidogo kutoa kama vimizizi. Yani ukikaa kama siku mbili tatu unaanza kutoa vimizizi. Kwenye haya maua kuna ambayo yanakuwa hivyo?
Da, hapana. Sisi maua haya hayatoi mizizi. Hata uweke kwenye maji hizo siku 7 zote. Haya yanafungua tu kwenye vichwa vyake hivi basi. Utaliona linashamiri tu vizuri, linazidi kung'aa, kutegemea na inavyoishi. Lakini kwa kusema itatoa mizizi huku chini hakuna. Hayatoagi mizizi haya.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba likishakatwa linakaa kwa hizo siku chache kisha basi.
Ikishakatwa limekatwa, linaendelea kushamiri kuishi tu ndani ya siku nilizokuambia. Baada ya hapo ina mandhari mazuri ukiliweka ndani ya nyumba, ndio ninavyojua mimi. Au ukimpelekea rafiki yako kama alivyokuambia rafiki au mgonjwa, inampa ahueni ya ugonjwa aliokuwa nao.
Kwa hiyo ina kazi fulani kwenye akili ya mtu, yani
Yes, yes. Inamtoa mtu hofu, anapata moyo, anapata imani, kwamba mimi nitapona. Kama ni mgonjwa umempelekea utapona, akiona huwa kama vile kila siku akiliangalia pale, kweli anapata amani kwenye roho yake, kama ni stress alikuwa nazo zinapungua. Kila maua ni kitu kizuri ambacho ni ua na lina harufu nzuri.
na tunapopeleka msibani inakuwa inaleta tafsiri gani?
Kama alivyokuambia mwanzo kwamba ua linamaanisha upendo. Kwa kama ni upendo, maana sisi ile ni sherehe ya mwisho ya mfiwa, ya marehemu. Ndio maana tunampekea maua, bwana, sisi acha tukapumzishe salama mbele yako nyuma yetu. Kwa hiyo tumempelekea upendo. Ni upendo wa ule mtu, tumemsindikiza na maua kwa ajili ya upendo. Ndio maana yake tu hiyo.
Fikiria uko kwenye sherehe ya mahafali. Watu wawili wanakuja kukupa zawadi. Mmoja anakukabidhi boksi lililofungwa vizuri, mwingine anakuletea shada la maua. Kabla hata hujafungua boksi, macho yako tayari yamevutiwa na maua. Kwa nini? Kwa sababu maua yana uwezo wa kuzungumza bila kutoa sauti. Lakini je, ulijua kwamba si kila ua linafaa kila tukio? Kila aina ya ua huongeza hisia tofauti na huifanya zawadi iwe na upekee wake. Anayeadhimisha siku ya kuzaliwa anaweza kuchagua waridi. Haya ndiyo maua yanayotumika zaidi duniani katika utoaji wa zawadi. Uzuri wake, rangi zake na muonekano wake wa kuvutia hulifanya kuwa chaguo linaloendana na karibu kila tukio la furaha. Lakini kama ni mahafali au pongezi za mafanikio, mara nyingi utaona sunflower ama alizeti ya mapambo ikitawala kwenye bouquet. Ua hili kubwa lenye rangi ya njano huleta hisia za ushindi, matumaini na mwanzo mpya. Ndiyo maana mara nyingi utaona wahitimu wakipiga picha wakiwa wameshika sunflower mkononi. Kwa hafla zinazohitaji muonekano wa kifahari, lili huwa chaguo la wengi. Maua yake makubwa na yenye mvuto huipa bouquet hadhi ya kipekee na kuifanya ionekane ya kuvutia hata ukiitazama kwa mbali. Na kama unataka zawadi yako idumu kwa muda mrefu ikiwa bado inaonekana nzuri, carnation ni miongoni mwa maua yanayopendwa na wataalamu wa kupanga mashada. Huongeza ujazo, rangi na huimarisha bouquet. Pia kuna orchid.
Ua ambalo si la kawaida. Muonekano wake wa kipekee huifanya bouquet ionekane ya kifahari zaidi. Mara nyingi huchaguliwa pale ambapo zawadi inakusudiwa kuacha kumbukumbu ya kipekee. Na ukiangalia kwa makini mashada mengi ya maua, utaona maua madogo meupe yanayoonekana kama mawingu mepesi. Haya ni baby's breath. Ingawa ni madogo, ndiyo yanayounganisha uzuri wa maua mengine na kufanya bouquet ionekane imekamilika. Hivyo, bouquet nzuri si mkusanyiko wa maua tu, ni mchanganyiko wa aina mbalimbali za maua, kila moja likiwa na nafasi yake ya kufanya shada lionekane la kipekee. Ni kama bendi ya muziki, kila ala ina sauti yake, lakini zinapokutana ndipo hutengeneza wimbo unaogusa hisia. Mara nyingine utapokwenda kununua maua ya kumzawadia mtu, usichague tu kwa sababu yanaonekana mazuri. Chunguza aina zake, jinsi yalivyopangwa na ubunifu uliowekwa ndani yake, kwa sababu wakati mwingine uzuri wa zawadi hauanzii pale inapokabidhiwa, unaanzia kwenye uchaguzi wa ua moja sahihi. Mtazamaji wa TBC1, huo ndio mwisho wa kipindi cha MSAENDA hii leo. Ni matumaini yangu umejifunza mengi kuhusu maua ya aina hii ambayo tumeona watu wakipelekewa kama sehemu ya kuambiwa asante, hongera ama nakupenda. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba umejifunza, umefahamu na wewe iwapo utatamani kumpelekea mtu ua kwa kuelezea hisia zako, bila shaka umejua ni aina gani ya ua ambalo unatakiwa kulipeleka. Jina langu ni Shadida Dalanga, mpaka wakati mwingine.